Big Talent TZ, karibu tena mara nyingine. Natumai ni mzima wa afya na nakukaribisha sasa tuangalie jinsi gani tunaweza tuka save quality kwenye games zetu ambazo una uwezo wa kuzicheza kupitia simu yako ya mkononi, kupitia ile application ambayo inaitwa PPSSPP. Na sasa hivi tunaweza kuangalia jinsi gani labda unaweza ukahitaji sasa kuongeza quality, kwa sababu unapokuwa umepata ile game inakuwa ina quality ya kawaida sana, kwa hiyo unaweza kuongeza quality kwenye game yako, na vile vile una settings zingine ambazo zinapatikana kupitia PPSSPP. Tunaweza tukaitafuta file yetu hapa ya PPSSPP, then tukaingia na tukaona jinsi gani tunaweza tuka set setting mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukabonyeza kama unavyoweza kuiona hiyo. Vile vile kupitia setting, ukihitaji kuweka hii picha unaweza ukaweka. Mimi na nimeweka hiyo picha ya gari ambayo naikubali ni gari ya ndoto yangu. Sijajua wewe mtazamaji gari ya ndoto yako ni ipi. Bali mimi gari ya ndoto yangu ni hii inaitwa Toyota Celica. Ni gari moja nzuri sana. Vile vile kama unawish na wewe kuwa kwenye ndoto yangu unaweza ukaiweka hiyo kwenye ndoto yako. So baada umeshaifungua PPSSPP yako, utakuwa na ile nyota ambayo inakuletea hii alama ya kuuliza ambayo hii ni padi. So unaweza ukaiona kama hii ndio padi. Lakini sasa tutaenda hapo, tunataka tuangalie setting, yes, ya unaweza ukaja hapa setting, kama unavyoweza kuona kuna setting pembeni hapa. Unaweza kwanza uka exit kipande hichi. Unaweza ukaja setting hapa. Then unaweza kuona setting. Hii ni setting ya game zako. Okay. Kuna setting nyingi tu kulingana na game ambayo utakuwa ume download. So unaweza ukakuta hii sehemu ya juu kabisa, endapo utakuwa una game ambayo labda inakuwa inacheza slow sana, ni nzito sana, ni kubwa, unaweza ukaseti kupitia hizi mbili za juu hizi ambazo kuna hii backend na mode. Hii unaweza ukabonyeza hapa buffer kutoka, unaweza ukabonyeza buffer unaweza ukabonyeza skip buffer na then ukakuta game inacheza vizuri zaidi tofauti na ilivyo. Kuna hii frame skip. Frame skip inasaidia game kucheza haraka haraka kama unavyoweza kuona nimeweka sehemu ya pili. Kwa hiyo sehemu ya kwanza unaweza kukuta game inacheza slow slow sana, unaweka frame skip 2 na inakuwa inakaa vizuri. Vile kuna frame skip type. Kwa unaweza ukaangalia frame skip type sana sana inakuwa haifanyi kazi, lakini inakuja hapo kwenye auto frame skip. Ukibonyeza auto frame skip na yenyewe inakuwa ina support sasa hizi frame skip ambazo zipo kwenye kipande hichi. Ila kama itakuwa frame skip haipo, game unaweza kukuta inacheza kawaida. Setting nyingine ambayo nimepanga niwaambie, hizo zote unaweza ukaziseti na game yako ikaendelea kucheza vizuri, ila nilipanga nije kuonesha hii ambayo ni rendering resolution. Hii rendering resolution ndio ile ambayo nimepanga leo niwaoneshe, ambayo ni hii hapa. Hii ni quality ya game yako. Game inapokuja inakuwa ina quality ambayo ni ya juu kabisa, hii ambayo ni auto. Lakini sasa ukihitaji quality nzuri na inakuwa hii inaonyesha chenga chenga kidogo. Kwa ukihitaji quality nzuri unaweza ukashuka chini ukaangalia hii 1X PSP, au unaweza uka 2, 3 na mpaka kuendelea huko chini. Quality inakuwa inazidiana. Kwa hiyo ni nzuri zaidi labda ukaja ukaseti kwenye hii auto 3 hapa unaweza ukaseti au 2. Hizi ndo ni nzuri kuseti ili kuonesha game yako kwenye muonekano mzuri. So kuna option nyingi nyingi tofauti tofauti huku chini, tunaweza tukaendelea kuziona nyingine. Lakini kwa leo nilikuwa nahitaji kuzungumzia option ile ya kuseti quality ya game yako. So kuna option ya kuseti hadi hizi padi zako zionekane mtindo gani, tunaweza tukaziangalia kwa wakati mwingine. Okay, nadhani umeweza kujifunza kitu hapo kutoka Big Talent TZ kidogo ambacho nimekielekeza. So wakati mwingine nitaelekeza vitu vingi zaidi. Endelea kustick na Big Talent TZ, endelea kusubscribe, kulike na kuwasha kengele ili kuendelea kupata update za application mbalimbali. Kwa mpaka wakati mwingine tena. Okay, tutaonana.